KASACO TV, we make it happen.
Sorry, oya. Sorry. Wa kamera na tunga ngoto.
Yaani wewe nyoka tu. Toka barabara.
Huyo ndo mwili wa marehemu Kakonja unatolewa nyumbani kwake unapelekwa kanisani.
Sijui kama yuko wapi.
Kijana ni
Salama. Yeah.
Wale ambao walioruhusu kwa hiyo mwili wa marehemu.
Asifiwe. Nimtake mwangalizi wa Umoja wa Makanisa kutufungulia ibada hii kwa maombi.
Abecha seke wa Yesu ulisia mwikulu ombe ya alama ombe ya bene bene twatenda mwakole lumbakalwa watuita luno lusuku tube hano ulumbakalwa lwiyele echa kubochwa twatenda niboshe kenena muchunge netu mwingine linu ilanda tomotenda twanja nobe na tuwilile nobe na kila lyose yo ichwano iichwe umanda na obe bushi natenda mwakole lumbakalwa nikyo ita bibyo kuchina la Yesu. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Tuko katika ibada ya matanga. Ni kweli tuna majonzi, na licha kwamba tuna majonzi, lakini tujaribu kuvumilia ili tufanye hiki ambacho tunataka kukifanya. Nimwite mwimbishaji wangu kwa wimbo mmoja wa watu wote, na baada ya wimbo huu tutaingia katika hotuba mbalimbali. Kwa hivyo kila mwenye hotuba aanze kuandaa hotuba ya kwake. Tutaanza na familia, tutaenda kijiji na kanisa litakuwa limemaliza, na kama kuna hotuba ya shirika wakawahi kunielezea mapema. Karibu.
Amen.
Katika ibada hii si nafasi kila mmoja take aje aseme, kila mmoja aseme. Wakati mwingine iko natupondea mida na tuko tunakimbizana na hali ya hewa, na pia shirika iko nataka ishughulikie mtu wake na gari kumpeleka pale. Sasa tutakuwa tumeponda muda, ushirika litaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nialike watu wa hotuba, familia, kijiji, kanisa na labda shirika likiwepo. Asante, karibuni. Taka mic iwe hapa hivi.
Beno miwechi. Miwechi longe. Tososele chalamo. Awe tonkala watoshika msiwa mango moimana usaula yao akalamo tuli mwisimba mwalo wose uli hano tungwilile byangini lumbaka batu bijoe a eya yashatenjwa bashi chukulole chukulole binwa eya yashatende bundi beno miwechi eya yotende bundi yoshie lakini baada ya betwisaka hanu iyola na moto mchana binwa byotenjwa mana tafadhali sana twailombelela twaioyo mule mana bana batata bana bama beno miwechi mango mashitole nobana ino nishitendo mwisho. Karibu tata.
Mibwechi miomo. Nadhani mara nyingi huwaga nasema miomo, sijui jinsi ya kusema Kibembe, Kiswahili. Miomo ni kusema kwamba tumepoteza. Miwechi. Nitasema kwanza kwa Kibembe na tena nitasoma hii hotuba kwa Kiswahili. Miwechi, kwa jina la familia ya Bulambo, familia ya Bulambo, kwa jina la familia ya Bulambo tumesimama kuweza kusoma hii hotuba. Si fupi, nasema ni hotuba, mtatuvumilia, ya maisha ya marehemu. Hotuba ya marehemu. Maisha ya marehemu ni yafuatayo. Majina. Marehemu kwa majina ameitwa kwa majina ya Kakonja Daniel Msambya. Ni mtoto wa Bulambo, katika mtoto wake wa pili wa Bulambo Mwenebungwe. Kwa hiyo Kakonja Daniel Msambya ni wa jamaa la Babungwe Bashinundu, nyumba ya Etongo pale Lweba. Baba wa marehemu aliitwa Daniel Msambya wa jamaa la Babungwe Bashinundu, nyumba ya Etongo. Mama wa marehemu bado yuko hai, anaitwa kwa majina yafuatayo: Eliza Ndala wa jamaa la Bashimyaka, nyumba ya Batalila Bapale Lubumba, DRC Congo. Marehemu amezaliwa Palweba mnamo tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka wa 1960. Dini. Marehemu alikuwa Mkristo wa kanisa la TAG 34e CADAF ambalo ndio hili tumo ndani. Elimu. Marehemu alisoma shule la msingi pale EP Mboko, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kufika mwaka wa 1974 akapata cheti cha darasa la sita pale Mboko. Shule ya sekondari alisomea Institut Mwenge wa Taifa Baraka, akapata diplôme d'État mwaka wa 1983, 83, kwenye section scientifique. Ni mtu ambaye alikuwa amesomea mahesabu. Mnamo mwaka wa 2009 marehemu alipata cheti cha diplôme ya shule ya kibiblia hapa kambini kwenye chuo cha Ibien. Maisha ya ndoa. Mnamo mwaka wa 1986, 86, marehemu alioa mke mmoja aitwaye kwa jina la Roda Rebeka Ramadhani wa jamaa la Bashimwenda Bashia Oba, nyumba ya Nzuruni. Marehemu amezaa na mama huyo watoto 12, wa kiume 6 na wa kike 6, na hao watoto wote bado wako hai. Wajukuu, ameacha wajukuu 31, 31. Waliokufa ni wawili, walio hai ni 29, 29. Kwa jumla marehemu ameacha jamaa la watu 41, 41. Kazi. Mnamo mwaka wa 1984, 84, marehemu alikuwa mwalimu wa shule la Epe Kibundu pale Lweba. Mnamo mwaka wa 1990, 90, marehemu alikuwa mwalimu wa shule la msingi Kigoma pale kukonsila ndogo ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Kigoma. Marehemu alitumika kwenye mashirika yafuatayo. Alikuwa animateur kwenye shirika la Christian Outreach, akatumika pia kwenye World Vision, shirika la World Vision, akatumika na Twesa, pia akatumika na shirika la NRC ambalo ndio shirika ametumika nalo mpaka kuaga dunia. Magonjwa. Marehemu alisumbuliwa na ugonjwa wa estoma tunasema, pia na presha ya kushuka. Mnamo tarehe 29 mwezi huu wa kwanza 2025 marehemu kafariki kwa huo ugonjwa wa presha. Hapa duniani marehemu ameishi miaka 65, miaka 65. Bwana, kulingana na kitabu cha Ayubu sura ile yake ya kwanza mstari wa 21, ndiyo maneno ambayo familia inasema Bwana alitoa na Bwana ametwaa, na jina la Bwana libarikiwe. Miwechi miomo. Nimeambiwa nisome, na hayo ndiyo maelezo au hotuba ambayo sikusema ni fupi, Lakini ndefu ya maisha ya marehemu. Kwa hiyo nachukua mic namrudishia anayesimamia zoezi lote hili aje awe na moja mbili ya kuzungumza. Miwechi miomo.
Benu miwechi. Miwechi longe. Sawa. Shile mutakitenda nibo uno mulwete hano i mwenyekiti walola Bulambo nkambi ya Nyarugusu atende emuenwa ine nashiyoto.
Benu miwechi. Miwechi longe. Ituwechi bo mena mamwingulu headmaster Saidi mamwimane mena. Ine inabwile. Nile Mshimwenda na ine iwakwelwa na wanemwe. Uno wa kwano ale mmwe Bashimwenda. Miwechi. Yani numba. Uno wakwelwa hano ale mwana wa Bulambo na ine mwenyekiti wa Bulambo. Numba ya Bungwe imwa wachono mwechi. Miwechi. Na tuli hano bechu bose lumbaka lwile la wetu mwana lunge wetu mmwe ituma bechu bose twasangana hano. Na bechu bana ba Bulambo tuli manga. Manga. Tuli mutenda nibo, babebe batendile nibo, e indoki elombuibula ibita. Miwechi. Bashitenda nibo no bakwelwa twenge luu moto elo. Betu bana ba machi, betu bana ba mlume, bali hano. Nishile muunda eliamise aitwalo soboli ongola falanga cha bana ba machi chwano mumoneyo, lumbaka tu umbile falanga, chili la wetu mmwe lunge wetu mwana. Na bala ba ungibwa ukalatashi ya bana ba mlume, bachwe hano, batu mumonebo, apana mo ita ita, nne beni ole mwinda falanga cha bana ba Bulambo. Miwechi, kama bala bwi bashikenene, nanga matabaleo, hela masa karibu. Karibu kaka. Uno mwamba ka umulete hano, yo twakabila kalatashi ya bana ba Bulambo bose ba mlume nkambi. Nsango Mbungwe Mwenda, apana oto ana lufalanga lwachu wa unja. Etuma natenda nibo luu aikiuba moto elo. Na kila mtu kiotaka itilwe. Miwechi. Letu mlete falanga, tule lili lugya wetu mwana, lunge eto etumu. Miwechi lunge. Mwakole mama.
Benu miwechi. Ine waimana ano, ini walola Bulambo mzone ya Nachi, etende zone. Ine waimana ano lunge, iwalola Babungwe nkambi ya Nyarugusu. Benu miwechi. Nili mutakitenda nibo, ono mwechi wa wetu mwana watushika, wane mtwa onja, alo wane mtu, nili Mbungwe. Wane mtwa onja, tushile na kibengele manga, twalama na kibengele manga, yose eja twatumila umuchunge, benu miwechi. Na umuchunge na bibyo, tuli mutakibwela mwalo bino. Ndoko chetwa ule lusuku lwa asatu, lwa anachi, lwa atano, lwa posho luno lusuku. Tali mubuchi bwa onja lunga shi mubuchi bwa msewa. Benu miwechi. Lusuku lwa inga, lusuku lwa kwanza, lusuku lwa abili. Tuli mwisemba mwalo hose uli hano, wose walumbila huli hano, baigani nake, kanisa, ibunde, village, batu ba mashirika, betu tobose mlolo lusuku tuli mwisemba nibo, tulembila biwanja bya L1. Benu miwechi. Miwechi longe. Eyo iyo tunataka tutende, tubwile mwalo, mumanye eyo, twakanya babuchwa bose batwa Ntuma tunachi twa kambi ya Nyarugusu, mlemi kachile tuli mlele, twachubihana mlele, bale ya mwami enda na Mtuba mpaka luno lusuku, tuli mlemi kachi. Benu miwechi.
Beno mwatunda nibo mwashika yenu miolwa yenu miundo bwenu butanganya mwene ombelele benu. Tatule naye tuna musaa, lakini mwene ombi okyo saana iyo kyohana benu miwechi. Miwechi lo mwakole manga kwimbungulila na mwene ombe atuwakeleche. Amen.
Karibu village. Lakini tuwe wafupi sana katika kuongea kwetu.
Mwene ombe angibwe, angibwe lunge, benu miwechi, malelo lunge. Sawa, ono waimana hano ale mwenyekiti wa ejiji ya LE akyobochibo jina la Kaskile Chanja. Enile mutaka imubwela ele nibo ono iseto wakwa Aonja Daniel Nsambya, twalamanake nejiji ya LE suku cha manga. Ashile wetu ochu wangeni manga, ishauria bawambaka, misea, bamama na baochu ni yetu mboka ya LE. Matatizo mose ma mboka, matatizo mose manatokea nyumba, mose abile muula ishauria. Shieta eto nataka ibwela benu ele nibo mboka yatenda bini. Balya bose bachwa hano, bitwele echa mweko wa iseto olya usembe. Tunaona nibo mwalo wose otoe waisola achuba amake anda mboka. Shieta enge nile mutaka itenda hano achwa bilombochi nane ba de village. Ninaona nibo ba de village ole kolo yenu emwandaliwa na mboka. Kwa hiyo tonasaka hano bange bo oyo malaloni olya ole sehemu imana iyana. Na anyuma na hao ele nibo nile na wane nsoshi wa zone, karibu aongee.
Iyo miwechi. Kaita vile malelo. Malelo longe. Kwa kweli, ikale kwanza kilombochi bya bwitana mbele nane. Elombochi a familia, biasa ula msao. Hamuchunge na elombochi a mboka, biasa ula msao. Lakini kwa kweli, bili bintu bya kubakanya batu mitima. Lomo lubu lona achwa, yasa achwa inge miwechi. Ete bishikyo wanu nge miwechi. Oiba awabile, ashibulwa, batu babone bulwachi ikwayaka. Alafu wachungolo bunge bulwachi mtu awa asangwa nyumba inose aela. Alafu aimana, acho sangwa ashile maiti. Ula mwechi ula, ocho be akili abatu bose usaba bangene. Benu miwechi. Batu bacho akili abatu, acho henga. Mbo ona mbo, mbo ona mbo, mbo ona mbo. Bashe bana kucha kila mtu vyake. Ele aikala mango bambeta lonyeke. Ele ata mango azuru bebe. Ele ata batu bacho babuta buta tukili, tokili, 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 tokili. Na mitema ya batu, taishi ebe ya ikebele. Sasa ito cho kebele cha bebe base bintu ele, benu miwechi. Iyo tuma ke bunde ekuimana. Ehike batu o tabashina amani, o mbo na mbo, o batu bale o, bale o, bale o. Le ato abatu mitema muchunge, iyane amo, to le batu be o no nto. Yo tuma familia, yecho teua mtu ni bobo, ano ato alama ono wetu, o atendo ngando ya batu bose, bala bale o na o. Bala bose batu basa ba bije nono to ona e, ocho basa we bonde, yo tuma batu bakebelela mitema. Awana bulachi wa estoma. Awana pressure, ina base bintu, tabikyo yakana bene bene, tabikyo yakana. Miwechi, malelo, ituma batu bacho tenda bini. Wakati utu wa motole wa familia.
ndio hiyo ambao
Hapana unge ntole o inje. Acho imana longa acho tenda enge ema, elo mbali mbali na balya. Lili sobe anya. Mesi batu bocho ochanga, kama batu familia, tabo tenda nwe mtu awana bulachi bilaki. O omone augento, watenda ni wo peta bata baba ojo, ale mtu awa, abaya, awana e. Esi sobele enya familia. Bosota, bosobe anya bwao, bwao. Bita bya ola masa ala maola. Na iya kana losi biko lao. Yo tuma batu bakyo tenda bi.
Toa ino atenda ebonde, beno ebonde. Kaitabele longe. Niweji. Biko oba. Hapana totenda etu, esa tendo le ebonde. Tabisi bangene, bikyocha vurugo hasa mbele batu na bange batu, bibonde na bibonde. Eyo batana nungi ana etu ni mutakila kilicha. Shishina etu ya ulo ya ita ni mutaki kazi ya batu ba eyo atenda familia bino kaitabele male. Malelo longe.
Sawa, enili mutaki engelecha nishika na bwela mwalo ulano. Tole moshukuru eto mboka ya LE ichangana na ianja lusuku lotwalopata eno ibachi. Twalwanja ngwatelecha ubanda na ya ulya mpaka luno lusuku. Na okyo meshilonge mboka ejiji, yani vijana ba mwetonsenge ba LE botea. Oloyelo boenda ya olya nde uji eke klase. Klase yotea uji ishisolo yelo na vijana bate ya olya na saa 8. Benu mwalo longe.
Shirika karibu. Kanisa litamaliza.
Abecha njibwe. Njibwe chilonge. Notenda byaniya bya mnetu watushika, byalola ombo yachi. Marehemu Kakonja Daniel Nsambya, ewe aloajiriwa na kanisa lya Twesa, aloajiriwa na shirika lya Twesa, lumbaka ishirika lyanjije mbele ya NRC.
Hivi kusema kanisa ni dhambi sana? Sasa hatutaki kujiheshimu kwa nini?
Ni weji. Ni weji.
Jamani, tuache makelele, tuache makelele, tuko ibadani.
Yenile motenda ele nibo marehemu aloajiriwa na shirika lya Twesa lumbaka yalo baleya mwa tarehe 5 mwezi wa kwanza 2012 anayendwa na shirika lya Twesa nte animateur wa ejiji. Na ewe alowanja itumi a mzone ya Anati mejiji ya PD. Na mwa wa 2013 mpaka 2015 aloba animateur wa zone ya atano ejiji ya C3. Mwa wa 2016 aloba animateur wa zone ya abele ejiji ya F2. Na mwa wa 2019 shirika ya NRC yaingira nkambi. Mwa wa 2018 hadi 2020 aloba de zone, alotumi a zone ya Ntoba ejiji ya U1. Mwa wa 2021 hadi 2022 aloba superviseur au msoshi wa ba animateur mzone ya Mwenji. Na iba longe ikwateleja ejiji ya E3. Mwa wa 2023 hadi 24 aloba superviseur wa zone ya Ntuba, nikwateleja longe ejiji ya V1. Na iyola suku 3 ja mwezi wa kwanza 2025 aloba superviseur wa zone ya asato, Ikwateleza ejiji ya ME. Na lolu lusuku ite byatenchwa byalo ubwaineto tarehe 28 twabele nekao au iwe ya achi ula wetu yanja saa 8 mpaka saa 10. Banombolo saa 10 chekolo na iyololo yelo twapata nzao ni bunnitu atushika. Na ituli mutenda nibo mwene ombe atoele na mwene ombe amlinda na jina lya ombe lyangiwe.
Subiri.
Niwe chilo.
Bado.
Na enge ele ele nibo bali batunde ba aje bo bange baola iti bitwala kana nabo nde nyina onda umu wabo wachwe atende emwe.
Subiri amalize basi. Subiri amalize. Si ndio hivyo, subiria basi amalize, aite mwingine uitoe. Kuikata sio.
Ningetamani ubwa wangu mmoja wa shirika aje akazungumze neno moja.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa wakati huu ambao tunao hapa kwa ajili ya mzee wetu Kakonja Daniel Msambya. Kutoka NRC tunatoa pole nyingi sana kwa familia ya mzee Kakonja Daniel Msambya kufuatia kifo chake. Kama NRC tumepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa ya kifo hiki, kwani mzee wetu alikuwa ni mfanyakazi wa karibu sana na shirika letu. Ni mtu ambaye kila siku ni lazima mkutane mpate mipango ya kazi ya kila siku.
Kativi.
Kwa hiyo sio mtu ambaye labda alikuwa ni hygiene promoter wa kawaida, bali alikuwa ni msimamizi kwenye zoni kama mlivyosikia kwenye hotuba.
Kasaka.
Kwa hiyo mipango yote ya shughuli za woshi, za maji, za ujenzi wa vyoo kuhusu zoni yake tulikuwa tunazipata kwake. Kwa hiyo kiujumla tunasikitika kama shirika kumpoteza mzee wetu na tunatoa pole kwa familia nzima. Kama mlivyosikia, mzee wetu alikuwa ni mchapakazi. Japo mzee wangu ameeleza kwa lugha ya Kikongomani ambayo sijui vizuri sana. Alikuwa ni mtu mchapakazi, mtulivu, mwenye weledi, ubunifu, na hata pale kazi zinapobana kwenye mazingira yetu kama mnavyojua, ila zinaweza zikachelewa labda za ujenzi wa kitu fulani kwenye zoni, basi tunawashirikisha timu ikiongozwa na mzee wetu hapa Hunga. Tukiwashirikisha basi alikuwa ni mtu wa kipaumbele kwenye kuleta mikakati mezani ya namna ya kumaliza shughuli na vitu vingine. Kwa nitoe pole kwa familia, lakini pia kwa wafanyakazi wote wa NRC wa Tanzania na ambao tunafanyana kazi humu kambini, lakini pia kwa kamati yote ya WASH ambao tulikuwa tunashirikiana naye kwenye maeneo yetu, kwenye mabomba na kadhalika, lakini pia kwa jamii, kwa sababu mzee Kakonja alikuwa anafanya kazi na jamii, ameigusa jamii kwa kile kipaji chake cha masuala ya kuhamasisha masuala ya afya na usafi wa mazingira. Amewagusa watu mbalimbali hapa, na ndio maana unaona hata kanisa halitoshi kwa sababu ya siku hii ya mwisho ya mzee Kakonja. Lakini pia kwa kanisa nitoe pole kwa kuondokewa na mzee wetu huyu. Basi kama NRC tutaendelea kutoa ushirikiano na tutatoa pole zaidi kwa familia. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ufupi, hotuba ya kanisa. Aongya Danieli Msambya ndilo jina la kwake. Azaliwa tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka wa 1960 Palweba pale Kongo DRC. Alibatizwa katika maji mengi mwaka wa 82. Akawa amebatizwa. Alikuwa ameoa kama tulivyosikia familia iliongea.
Huduma yake kanisani, kwanza alikuwa mwandishi wa kijiji. Kuwa mwandishi wa kijiji hiki cha KN ambacho kinaunganisha KN, LN, GN na baadhi ya wengine wako MN. Alisimama kama mwandishi na alisimama pia kama mshauri wa kijiji. Na zaidi ya yote pia alikuwa mhusika wa injili wa station hii, Station Karmeli. Alihusika na injili. Na huduma yake ya injili sana alikuwa anaifanya kwa makundi ya vijana. Hasa sehemu akikuta vijana wana discuss mambo fulani, ndio maeneo ambapo Aongya alikuwa anaingia kufanya huduma zake sana sana. Na katika huduma zake Mungu alikuwa anamfanikisha. Wako waliopokea neno la Mungu kupitia huduma ya mtumishi Aongya. Na Jumamosi iliyopita tulishiriki na yeye. Tuko na mzunguko wa nyumba kwa nyumba, tulizungumza na yeye, tukafanya huduma, tukamaliza. Siku ya pili iliyopita tulizungumza na yeye tena, siku ile ambayo tumepigiwa simu asubuhi kwamba Aongya yuko maiti ndani. Kwa ufupi ni kwamba alikuwa amebatizwa na alikuwa mtumishi mwema katika shughuli za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sina la ziada, sitaki nichukue muda sana. Tunaendelea na programu zetu. Nitake niite kwaya. Na tunapoimba kwaya tunatoa sadaka. Na kwaya ambayo nitaita isituchukulie dakika 5 pale ngali kwa nitamitia chini. Kama ninasimamia huduma zaidi, yani mnielewe tu. Tunataka tugomboe muda. Paradiso wimbo moja, Zaburi wimbo moja. Tunatoa na sadaka zetu. Mashemasi mngejitahidi hata kule nyuma vyombo vipite. Tunakomboa muda pia, tuko tunakimbizana na majira.
Sisi tutawezaje kuyashinda ya dunia hii tusipokuwa nawe? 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 Tukiwa nawe tutashinda, tutashinda ya dunia. Tukiwa nawe tutashinda, tutashinda ya dunia.
Balozi, mnasema mna wimbo? Eh? Waimbaji wetu wote. Ile inakuwaka na macouplet mingi mingi sana. Watu saba, kila mmoja apite nafasi ya kutumia. Dakika 6.
Watumishi wake Mungu katika shamba lake, nasi tunangojea mavuno. Tu watumishi wake Mungu katika shamba lake, nasi tunangojea mavuno. Twatumika kwa shida nyingi, pia kwa matatizo mengi, lakini siku hiyo Bwana wa mavuno yeye atatulipa. Twatumika kwa shida nyingi, pia kwa matatizo mengi, lakini siku hiyo Bwana wa mavuno yeye atatulipa. Wale waliojifurahisha na anasa ya dunia hii, furaha yao itageuka kuwa kilio, kuwa kilio. Wale waliojifurahisha na anasa ya dunia hii, furaha yao itageuka kuwa kilio, kuwa kilio. Lakini wale walipanda kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha, wakichukua miganda yao. Lakini wale walipanda kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha, wakichukua miganda yao. Pia wale waliokomboa wakati wao wataipokea taji isiyoharibika, taji ya milele. Pia wale waliokomboa wakati wao wataipokea taji Kelele za furaha zitasikika huko tukirukaruka. Wale waliojifurahisha na anasa ya dunia hii, furaha itageuka kuwa kilio, kuwa kilio. Wale waliojifurahisha na anasa ya dunia hii, furaha itageuka kuwa kilio, kuwa kilio. Lakini wale walipanda kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha, wakichukua miganda yao. Lakini wale walipanda kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha, wakichukua miganda yao. Ndio wale waliokomboa wakati wao wataipokea taji isiyoharibika, taji ya milele. Ndio wale waliokomboa wakati wao wataipokea taji isiyoharibika, taji ya milele. Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Tunakutegemea wewe, katika tuinue, ukatufute machozi yetu, tukaishi kwa tumaini. Mpendwa wetu amepumzika.
Kipindi hichi kigumu, Mungu awe mfariji kwetu.
Ni kweli Mungu ulisema tutakufa, lakini kwa hali hii inahuzunisha. Je, ni kweli Mungu ameruhusu haya au yatokana na wanadamu?
Katika majonzi haya, Mungu tupe uvumilivu. Bwana ameitoa, Bwana ameichukua tena.
Pokea roho ya mpendwa wetu, twampatia pumziko la milele, nasi tubaki na imani thabiti.
Tunakutegemea wewe, katika huzuni tuinue, ukatufute machozi yetu, tukaishi kwa tumaini lako.
Oh Baba, mbona leo umetuachia majonzi makubwa? Umetufundisha mengi, ukasema tuishi katika imani. Umetuacha Baba. Kweli nimeamini maneno ya wahenga, mauti yamevikwa taji zaidi ya jua. Mungu ailaze roho yako mahali pema peponi. Amen.
Tunakutegemea wewe, katika huzuni tuinue, ukatufute machozi yetu, tukaishi kwa tumaini lako.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kipindi cha picha tu, ndani ya dakika kama 10 hivi tumalize kipindi cha picha. Wajomba mtu. Baada ya wajomba mtu, sijui kama mko marehemu. Watoto wa Bulambo wa kike. Baada ya hao tutataka wadogo zake marehemu nao. Baada ya watoto wa kike wa Bulambo. Tutapitia pale. Baada ya kupita pale tuje hapa ili uje upate chakula ambacho kanisa imeandaa pamoja na watumishi wenzangu wote. Na niombe mashemasi kwamba nyie msitoke hapa. Mwe mmeandaa zile nyumba kule na mpange viti na meza, wakija watumishi waingie ndani ili wapate msosi pale. Na nitangaze pia kwa kanisa, nataka akina mama siku ya kwanza tutakuwa na nafasi ya kupiga chakula pale. Niombe wanawake wa Carmel Station tukue pale, ama jioni ya kesho baada ya ibada tubaki na nyie tufanye mahesabu namna gani watu watakula siku ya kwanza pale, kanisa lipige pale. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa pekee ninashukuru kwa sababu NRC imetuletea gari. La sivyo kusingelikuwa gari, ili jeneza lingelishughulika na watumishi tu. Sababu vijana wetu wako wanatuaibisha sana. Wanatuaibisha sana. Shukuru shirika sababu imetuletea gari. Na kwa mwisho sana tusimame ili tupate maombi ya mwisho tuende malaloni. Acha nimpe nafasi baba yangu aombe.
Ombe yetu ikulu. Mbumba wa eno ese ikulu. Na byose byachoche eno ese. Turumbele yobe abecha. Na mbele ya mkoko huno wa mgonjwa netu Daniel Aonja Msambya.
Eleche yetu mitema ushi ube. Langa msenge ala mosangwa atashikwe. Na bichanga bituli mushikwa na mumbuchwa netu. Mitema na malenga ele muhubakana manga. Nuna bashe itioleleche ali ube. Toleleche aombe yetu. Ukanisa tweleleche. Wibunde bibyo bibyo. Alembe na pelo chikulu chete kanuba muchunge netu. Mambo ono wiyele yelecha mbochwa netu. Ole osembe helela chwa ono. Na ekyo sembe tushika oo helelwe na ube, helenjwe na ube. Ombe ya masoka na malaika. Kwa Yesu imolochi wetu twauna vivyo. Amen.
Kuna ufunguo uliokotwa, kama umeangusha ufunguo huko hapa. Tunatoa sanduku tumeitea kwenye magari pale, tunaenda malaloni. Watumishi tusaidiane kwanza kutoa hiki hapa kupeleka nje, watumishi.
Mula ikela mumo, bana ba marehemu bale manga, mula ikela mumo. Bana ba marehemu.
Samahani.
Sasa vipawa tupata na suka. Ya vipawa.
Kama vipawa bila yao, ba kama nasala ni change na wao.
Pisha njia, pisha njia, pisha njia.
Jamani, jamani, mpe njia hapo, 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 hapo.
Tunatia hapa. Mtoke kwa kule.
Mwe wote mtoke kwa pale. Kama ni Kiswahili ya Kongo. Hapa kote. Ona hapa, hapa. Msogee kwa nyuma. Bama, msogee nyuma kule. Kango baita kwanza. Walete kule. Walete kule. Kujichwa kule.
Sasa watu wamesogea kidogo.
Iko mbali.
Iko ya kule. Haina shida baba. Mwishamaliza. Hamjamaliza.
Katika ile Wakorinto wa kwanza sura ni ile ya 15 na mstari wake wa 43, Biblia inasema hivi: upandwa katika aibu, fufuliwa katika fahari; upandwa katika udhaifu, fufuliwa katika nguvu. 44, upandwa mwili wa asili, fufuliwa mwili wa roho, ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tutaanza na watumishi wote kutia udongo, baadaye familia, na baadaye tutaenda sote kwa udongo. Kwa mavumbi ulitoka na kwa mavumbi utarudia. Watumishi.
Kana mangiro wetana o no ba shi kuna katubu ile na mo.
Watu wa familia. Watu wa familia.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nataka familia labda ina neno la mwisho. Familia labda ina neno.
Benu miwechi. Miwechi longe. Tole motenda nibo twakanya manga. Babochwa bose batukwatile chono molwa. Mbembe nibo ntotakiute mwenyewe. Akyo sembele chibwa na bange. Benu miwechi. Mwene omba mwelele manga. Manga longe manga inose. Tatole na etuna mulepa. Mwene ombiasa abenu inose. Benu miwechi. Kwa hiyo eteje twatenda ele nibo lusuku lwa Abele. Tole mu mwaka luto lwa ono mwechi otole nao. Benu miwechi. Tonisemba babochwa bose kanisa. Batu bashirika. Bisambo.
Yani bato bose ujumla twaona nibo benu bose usuku lwa Abele tobe betu tobose halya ili twaombelecha ilya twabe emabekebeke benu miwechi miwechi longe. Asante amanga.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaomba kwa Mungu. Baba wa mbinguni, mtakatifu wa watakatifu, tuseme asante kwa mchana wa leo. Tuseme asante kwa sababu umetuwezesha kumaliza shughuli hii. Ninataka nione mkono wako wa neema ubaki katika kaburi hili. Baba yangu na Mungu wangu, tunakuamini uko Baba. Acha basi pendo la Mungu Baba na ile neema ya Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu ambatane na kila mmoja wetu mchana wa leo. Ni kwa Yesu Bwana tunaomba, amen. Amen. Okay.
KASACO TV, we make it happen.